Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukraine imetangaza kampeni mpya kuandikisha askari wakati Urusi ikikamata kitovu cha uchimbaji madini cha Selydove. Marekani imesema baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wako katika mkoa wa Urusi wa Kursk. Hayo ni wakati Marekani ikisema baadhi ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wapo kwenye mkoa wa Urusi wa Kursk, ikionya kuwa maelfu ya askari zaidi wako njiani kupelekwa huko. Katibu wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Ukraine, Oleksandr Litvinenko, aliliambia bunge kuwa jeshi linapanga kuwasajili watu wengine 160,000. Hofu imeongezeka mjini Kiev na nchi za Magharibi kuhusu ushirikiano wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Urusi. Kremlin na Pyongyang hazijathibitisha wala kukanusha kuwa askari wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema idadi ndogo ya askari wa Pyongyang imepelekwa mkoa wa Kursk ambako vikosi vya Ukraine vimekuwa vikiushikilia tangu msimu wa kiangazi. Rais Volodymyr Zelensky alizungumza na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol na kukubaliana kuimarisha ushirikiano. Vilevile, wakufunzi wa kigeni kutoka angalau nchi 8 za NATO wanaofunza wanajeshi wa Kiukraine katika safu nchini Uingereza. Mfungwa wa vita wa Ukraine anasema, nilipata mafunzo nchini Uingereza. Kitengo changu cha kijeshi kilinipeleka huko. Mimi na wenzangu tulifunzwa na Waromania na pia wakufunzi wetu ambao pia walikuja nasi kutoka Ukraine. Kwa ujumla kulikuwa na angalau nchi 8 za NATO huko zinazosaidia mafunzo. Alexandra Lukanov, mfungwa wa vita kutoka kikosi cha 113 cha ulinzi wa eneo tofauti cha Ukraine, alisema. Vile vile idara ya ulinzi ya Marekani inakabiliwa na changamoto katika kudumisha na kuongeza uzalishaji wa silaha kulingana na mpango wa utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa ulinzi kwa mwaka ujao wa fedha. Na nukuu, msaada wa nyenzo za Marekani kwa Ukraine umefichua changamoto katika kudumisha, kuunda upya na kuongeza uzalishaji wa hifadhi za silaha za Marekani. Kushindwa kudumisha na uwezekano wa kuongezeka hifadhi hizi zinahatarisha uwezo wa uendeshaji na utayari wa nguvu. Idara ya ulinzi inahitaji kuongezeka kwa uwezo ili kuhakikisha uzalishaji wa kutosha wa silaha mpya. Jeshi la Marekani linatumia aina nyingi za kisasa na ongezeko la uzalishaji ndani ya ghala na bohari zake. Inasema juhudi hizi zitaongeza kwa kiasi kikubwa uwezo wa siku za usoni, ufanisi na uwezo katika shughuli zote mbili za uzalishaji na matengenezo ya risasi, huku zikiimarisha kwa kiasi kikubwa uwezo wa kukabiliana haraka na kuanzisha mabadiliko ya baadaye katika teknolojia na mahitaji ya wapiganaji. Vile vile Pentagon ilisema hapo awali kuwa tangu mwanzo wa urais wa Joe Biden, Washington imejitolea kuipatia Kiev msaada wa kijeshi wenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 60. Vile vile viongozi wa nchi za magharibi wamechagua mkakati usio sahihi kuhusu Ukraine na wanakosa ujasiri wa kuukubali. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema katika mahojiano na kituo cha television cha Georgia cha Imedi. Namnukuu, hali katika ulimwengu unaovuka Atlantic ni ngumu. Hali ni mbaya sana kwa sababu viongozi wa kisiasa wa magharibi tayari wanaelewa, lakini hawana ujasiri wa kukiri hadharani kwamba wamechagua mkakati mbaya kuhusu Ukraine. Szijjarto, ambaye aliwasili Georgia mapema ndani ya ujumbe wa Hungaria unaoongozwa na Waziri Mkuu Viktor Orban, alisema. Kwa mujibu wa waziri huyo, mkakati huo unahusisha utoaji wa kiasi kikubwa cha silaha na kwa kuzingatia vikwazo dhidi ya Urusi haujajihalalisha. Szijjarto anasema vikwazo havifanyi kazi na silaha zinazotolewa hazibadilishi hali kwenye uwanja wa vita. Alisema kuwa mkakati wa amani ni muhimu na Hungaria inakaribisha msimamo wa Georgia kwamba mzozo wa Ukraine utatatuliwa kwa amani. Pia alibainisha kuwa Hungaria ni miongoni mwa nchi chache za Ulaya zinazoshikilia msimamo wa amani kuhusu Ukraine. Georgia ina mtazamo kama huo na mara nyingi inakosolewa kwa hilo, waziri alibainisha. Vile vile raia 89 wakiwemo watoto 7 walihamishwa kutoka Lugansk baada ya shambulio la makombora na wanajeshi wa Ukraine. Kaimu mkuu wa jiji hilo Yan Paschenko anasema watu wanaoishi katika boma lililokumbwa na shambulizi la Ukraine leo wamehamishwa kwa muda. Watu 89 wakiwemo watoto 7 wamepelekwa katika maeneo salama zaidi. Wamelazwa kwa jamaa zao na katika makazi ya muda, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, and follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.